Na wengine wote tutabaki isipokuwa viongozi wakuu wanaondoka, na wakisha kumaliza kuondoka tutaketi, nitaendelea na ratiba.
Uliokuwa ukifuatilia matangazo haya mbashara kutoka katika makaburi haya ya Senta B, kijiji cha Ruanda, wilayani Mbinga, mkoani Ruvuma. Tayari maziko ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Peramiho Jenista Mhagama yamefanyika hapa na kuhudhuriwa na waombolezaji kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa huu wa Ruvuma wakiongozwa na makamu wa rais Dr. Emmanuel John Nchimbi na waziri mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ambao kwa sasa wanaondoka katika eneo hili la makaburi ili kuendelea na majukumu mengine. Na maziko haya pia yalikuwa na viongozi wa dini ambao wameongoza ibada katika eneo hili wakiongozwa na askofu wa jimbo Katoliki Mbinga John Ndimbo. Alikuwepo pia askofu wa jimbo kuu Katoliki Mbeya Gervas Nyaisonga, naibu askofu jimbo kuu Katoliki Songea Eric Mapunda, mapadri kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje ya mkoa huu wa Ruvuma ambao wote walikuja kuhitimisha safari ya mwisho ya Jenista Mhagama hapa duniani katika miaka yake 58 ambayo imeandika historia kubwa katika masuala ya uongozi kwa upande wa jamii, siasa na kuacha alama kubwa katika mkoa huu wa Ruvuma. Tulipata fursa ya kusikia pia viongozi mbalimbali wakizungumza namna ambavyo Jenista Mhagama alifanya kazi na kujitoa, lakini tumesikia pia mwakilishi wa familia, viongozi wa dini kutoka maeneo mbalimbali kuanzia pale Dodoma, Songea mjini, Peramiho mpaka hapa Ruanda, ambapo mapema hii leo ilifanyika misa katika kanisa la Mtakatifu Andreas hapa Ruanda, ambao nao wameeleza namna walivyoshirikiana kwa karibu kabisa na Jenista Mhagama. Familia pia ya marehemu Leonard Mhagama ambaye alikuwa mume wa marehemu Jenista Mhagama, nao wamezungumza namna ambavyo walishirikiana vizuri na Jenista Mhagama katika masuala mbalimbali ya kijamii. Akifika katika eneo hili alijivua vyeo vya uwaziri, ubunge, alijiweka pamoja nao na kufanya shughuli mbalimbali. Kama alitakiwa kuingia jikoni, alitakiwa kufanya kazi mbalimbali, basi alishirikiana nao kawaida ili kuhakikisha mambo yanakwenda vizuri, kama ambavyo wanasongea wamemzungumzia wana Peramiho pamoja na pale Dodoma. Lakini salamu hizo hazikuishia katika maeneo hayo. Kuna maeneo mengi ambayo wameendelea kutuma salamu kwa familia ya marehemu Jenista Mhagama. Leo pia walikuwepo waumini wa kanisa la Anglikana kutoka pale Lituhi ambalo wanasema Jenista alishiriki kujenga kanisa hilo, alitoa mchango na wao wakafanikisha kuwa na nyumba ya ibada. Lakini walikuwepo pia viongozi kutoka kamati ya amani mkoa wa Ruvuma ambao walieleza yale walioshirikiana nayo. Mapema tulipata fursa ya kuzungumza nao na tunaambiwa kwamba mwenyeji anapona kutokana na ujio wa mgeni. Mgeni aje, mwenyeji apone. Ndivyo ambavyo wana Rwanda hii leo wameahidiwa na serikali kutoka kwa Waziri Mkuu Dkt. Mwigulu Nchemba kwamba barabara ambayo ni korofi kutoka Kitai Rwanda, sasa mkandarasi ambaye tayari amelipwa fedha afike kwenye eneo la kazi, mkuu wa mkoa ahakikishe kazi hiyo inakamilika ili wana Rwanda wapate usafiri wa uhakika, kwa sababu barabara hiyo bado haina lami. Na tukamilishe matangazo.